Kathiran, kuwa Mwenyezi Mungu hajui mengi, mimma taamalun, kwa hayo mnaoyatenda. Dhana zenu nyinyi mulikuwa mkidhania Mungu hayajui mengi katika hayo mnaoyatenda. Wadhalikum, hiyo dhannukum, ni dhana yenu, alladhi dhanantum birabbikum, mulondhania mola wenu, ardakum, imewaangamiza nyinyi, fa asbahtum min alkhasirin, mukawa ni katika venye kuhasirika. Mwenyezi Mungu kisha asema fa in yasbiru, watu hao wakisubiri, fannaru mathwa lahum, moto ndio maskani yao. Wa in yastatibu, na wakitaka radhi ili wawelewe radhi, famahum minal mu'tabin, hawataruhusiwa kabisa kutaka radhi ama wawelewe radhi. Kuna ushuhuda huo umefanyeje? Umetoka. Ikhwatal iman, ummata Muhammad ni umma bora, ukhrijat linnas, huweza lakini akauata ubora wake akajitupa na kile cheo chake. Kama Qur'ani tukufu kumsifu mwanadamu ambao sisi wanadamu si wana wa Adamu, ametusifu kwa kuwa nini? Ni watu wenye hishma ya hali ya juu kwenye neno la Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam. Lakini angalia katika Qur'ani hii tukufu huja aya ikampa mwanadamu pia sifa nyingine, kama kwenye aya ya amana, inna aradhna al-amana ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwenyezi Mungu hapa akampa sifa nyingine, alisema innahu kana dhaluman jahula. Kuwa dhalimu na kuwa mjinga ni wakati anapoata ile heshima yake alopewa na Mungu. Lakini mwanadamu bidhat ni mtu muheshimiwa, na ummata Muhammad kwa jumla ni umma bora, ukhrijat linnas. Ndugu zangu katika imani, hii ni thanau nnas ala almayit aliyotaja Albani kwenye kitabu chake kuthibitisha tu ubora wa ummata Muhammad. Tusimame hapa biidhnillahi alkarim, tutaendelea akipenda Mwenyezi Mungu kesho kama kawaida, kwa sababu mihadhara itaendelea mpaka ikibainikiwa kwamba kuwa kesho ni Idi, sisi ndio tutafunga mihadhara yetu kwa sababu ya faida ya umma. Tutazungumza yale ambayo naahidi kuyazungumza yanahusiana masala ya jihad. Biidhnillahi alkarim, itaenda kwa bahthi, tuangalie zile nukati tulizoziacha katika mihadhara ya nyuma ili tukamilishe katika siku za mbele zilizobaki, tukiwa katika siku ya 20 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, likianza kumi la mwisho ambalo ni kumi muhimu. Watu wajitahidi sana katika masala ya ibada inshallah, katika visimamo vya usiku na vinginevyo katika njia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile tusife nyoyo kwa kuwa Ramadhani huisha na sisi kuisha katika kuwa na kasi ya ibada. La, tuweni kana sahaba tu Rasulillah, kila Ramadhani ikiwa ndio yaisha ndio watu huzidi kufanya nini? Kuwa na nishati katika masala ya ibada. Kisha tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taufiki yake kwa tuliyoyatenda, ayatakabali na ayaweke katika mizani ya wema wetu siku ya Kiyama. Wallahu alam. Kama mtu una suala katika tuliyoyazungumza, bismillah. Naam. Naam. Katika misikiti mengine kuna watu to Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna kwa sauti ya juu, tena kwa mkao, kwa sauti moja. Ama kuna wakati mwingine misikiti mingine ni mmoja hunena, wengine wakaitikia. Yote hayo hupatikana kwenye vituko vya jiji letu hili la Mombasa, katika bid'a kuzidi kukua. Tutajibu kulingamana na Qur'ani ilivyo. Dua baada ya swala ilivyothubutu ni sir kila mmoja kwa nafsi yake. Na hapa nimetegemea dalili katika Qur'ani tukufu, sikutegemea kutilia nguvu nkao kama anavyofahamu watu. Qur'ani tukufu yatueleza kuhusu adabu ya dua, mtu ni aombe kwa siri, kwa sababu anayeombwa ni msikizi, anayeombwa ni muoni, anaona. Anayeombwa sifa zake za kuwa karibu na wewe si ukuruba wa kuupigia mfano ukuruba wa kitu chochote. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Isitoshe ndugu zanguni, waliondoka sahabatu Rasulillahi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza suala hili, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, uko karibu Mungu wetu tunong'onekee, kwa maana tumuombe kwa siri, kwa sababu uko karibu na sisi, ama uko mbali tumpigie kelele, tumuite kwa sauti, kwa sababu sauti ya kwa mtu alo mbali. Basi kuuliza suala hilo, yateremka aya kuwa ni jawabu, ili wewe ushike mbarabara gani kati ya mambo mawili hayo. Mungu kasemaje? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, hujibu maombi ya mwenye kuomba anaponiomba. Kwa hivyo itakuwa ule nkao ulokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishara itakuwa ni waombe kinamna gani? Kwa siri. Alaysa kadhalik? Kisha kuna ad'iya alma'thura ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha masahaba zake wasiache dubara kulli salat, nyuma ya kila sala za maktub, salatul maktuba, ulete nyiradi zako zilizosihi na nyinginezo kwa watu ambao hawajahifadhi, mumebandikiwa nyuma kule, ili mtu apitie pitie, basi kusitokee tahfash, kwa sababu kitu ibada ni kitu adabu lazima iwe ya hali ya juu kabisa. Hivi ndivyo jinsi ilivyosihi. Kwa hivyo hakuna masala kuleta nyiradi kwa sauti, masala kumuomba Mungu muombe kwa sauti utakaoisikiza wewe mwenyewe. Na hata ukiangalia katika Qur'ani, ndugu zanguni, hebu isomeni Kaf Ha Ya Ain Sad. Mnajua aya inayoendelea baada ya hapo? Kaf Ha Ya Ain Sad, kisha inasema dhikru rahmati rabbika abdahu, baadain na nani nsikie, idh nada rabbahu nidaan jahra khafiya. Hal khafiya maanahu an tajhara bidua? Alipomuomba Mungu wake maombi ya siri kwa siri, pia yatupa idh nada rabbahu nidaan khafiya, na ni Zakaria kwenye wakati huo wake. Vipi kwa Muhammad alayhi salatu wasalam alotufundisha adabu ya kuomba? Tusimpigieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kelele. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua, lakini tufuateni alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngoja amalize. Aha. Kama
Ukiuliza hii picha ni za nini, utaambiwa hizi picha hawa watu ni watu wema, leta au kuna kiatu kimechongwa kile,
Nafikiri sina haja ya kulirudia ile swala, limesikika. Amesema ya kwamba katika majumba mengine kuna mapicha yamewekwa ya mashehe fulani, akiulizwa sema kwamba kuwa hawa mvachu wema, au takuta kiachu kimechongwa, ukiulizwa ambiwa ni kiachu cha Mtume. Alokipacha kwanza kiachu hiko cha Mtume ni nani? Kampa nani Mtume kiachu hicho kuja nacho hapa kwenye wakati huu wetu wa watu wa bid'a? Mambo ya kustaajabisha, lakini kuna wanaoamini hayo, manake wenye kuokotwa ni wengi. Kisha masala ya picha kwa jina la kuwa watu wema, mtu mwema muombe dua kwa wema wake, ende zake. Masala ya kubandika hapo ndio ile barabara iliyotoka kwa watu wa Nuhu ya kutundikwa tundikwa mapicha na masanamu kwa ukumbusho wa kuwa wema waliopita. Hatimaye walifanyaje? Waliwaabudu na wakahusiana hapo, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaghutha wa yauka wa nasra. Na ukienda katika vitabu vya akida utakuta yote haya ilikuwa majina ya watu wema. Mathala lahum shaitan, akaambia mwakumbuka nyinyi mulikuwa na shekhe fulani, mulikuwa na mwenye fulani mkimheshimu kweli kweli? Wakasema ndio. Basi nyinyi hamutaki ukumbusho wake? Ah, kwa nini twataka?
Akaja akawachongea picha yake hasa, na uhodari huo uko mbali ya kuchukuliwa kwa photograph hadha. Wewe unaweza kuchongwa shekhe kwa sura zako hizo hizo, bali waweza kuchorwa kwa sura zako hizo hizo. Utaona kwamba kwa ndio msingi wa kuabudiwa masanamu ni shetani alipenya kwa sura za watu wema. Walipokuja hapa kwa ummata Muhammad, kule ilikuwa la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suaa. Kwetu sisi hapa ikawa ni ile aya iliyoko katika Suratun Najm, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithatan ukhra. Hao pia majina ya watu. Baada dhalika ikasawirishwa kwamba kuwa ni ibada watu wanafanyaje, wanaabudu. Angusha hizo picha zote, kwa sababu hatimaye utakuja na itikadi mbovu kwa hawa. Alaysa kadhalik? Angusha, na ikiwezekana hata kuvunja itakuwa ni aula zaidi. Kwa nini? Ili kuuziblia mbali mlango wa shetani asije akaichafua tauhidi yako. Tumeelewana vizuri ndugu yangu? Naam. Ngoja usifanye moto, mwache huo kwanza.
Katika masala ya waqalu lijuludihim lima shahidtum alayhim, waqalu lijuludihim lima shahidtum alayhim, ina maana ya kwamba itakaoadhibiwa ni nafsi ama kiwiliwili kilichohukumiwa ni nafsi ama ni mwili mzima mwanadamu, na inaolaumu ni nafsi ama kitu gani katika hiyo?
Naam. Naam. Ikra qaula Allahi ta'ala, kullama nadijat juluduhum badalna juludan ghayraha liyadhuqa al'adhab. Hii tafsiri zote anasema ataadhibiwa mwanadamu yeye nzima.
Sasa inaolaumu nini? Lima shahidtum alayhim kitu gani?
Naam. Nenda kashike baadhi ya wanavyuoni waliosema anaishitaki nani na nshitakiwa nani. Wakati aliposema kwanza, inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Alulama yakul alqalbu malikul a'dha wa baqiyatul a'dha'i junuduha. Yani moyo ni mfalme wa viungo na viungo vilivyobaki majeshi yake. Mfalme akichengea jeshi limechengea, akiharibika jeshi limefanya limeharibika. Hapa lakini mbona zimetoka ushuhuda hizi, ikiwa pia kiudhahiri zimeshiriki katika maasi, sisi tutashika pale pale. Antakana Allahu alladhi antaka kulla shay. Wallahu alam. Naam.
Wale kuna tofauti gani ya wanazuoni na wanachuoni?
Alaykum salam. Sijaiona mimi tofauti.
Wote ni kitu kimoja, wanachuoni na wanawazuoni.
Sijaiona tofauti. Iko tofauti gani kwani?
Na mimi nataka nijue kama ni kitu kimoja, kama kuna wanachuoni ama wanawazuoni.
Mimi naweza kusema huyu hapa mmoja ni msomi nikamuita mwanachuoni. Naweza nikawaona hawa wasomi nikasema wanazuoni. Sasa sijaona tofauti kubwa kwenye mawili hayo. Mushkili uko wapi? Wajua kwenye mwanachuoni na wanazuoni si lengo. Ma huwa almushkila? Mushkili nini? Huna mushkili. Mungu achupe tafsiri yake njema inshallah. Nani mwingine?
Katika hii aya inasema
Intadhir. Naam. Naam. Nani anayezungumza kwanza? Haya, ngoja kwanza, kwa sababu ilikuwa mmenichanguliza huo. Afwan, twende.
ud'u rabbakum tadarrua
Wa khufia.
wa khufya duna aljahri min alqawl. Sasa katika hii ni watu pengine wakienda katika hija wao wanainua sauti sana na kusema labbaik allahumma lak labbaik.
Wakajuziwa pale kwa hadithi ya Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kafundisha labbaik Allahu kwa sauti moja watu wote, kisha akasema khudhu anni manasikakum, tukueni kwangu namna ya kufanya ibada zenu za hija. Katufundisha vile, na katika swala katufundisha mengine, akatuambia sallu kama raitumuni usalli.
Kwa hivyo ina maana imegawazishwa, sio?
Bila shaka.
Na katika hayo masala kwamba kuna wengine wasema kwamba hii aya ina sadu dharia. Sasa.
Sijui uelewe ustadhi wala
Nini sadu dharia?
saddu dharia kwamba ina maana kwamba yani wakati iliposhuka ile aya ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile yani ile ibada ilikuwa yafanya kwa siri. Wana baada kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad yafanya kwa siri, wakashikishwa aya kwamba ufanye kwa siri, omba kwa siri, lakini usidhihirishe, sije wale makafiri kwa nini wakakuvamia. Ndio ikateremsha hii aya kwamba nafaa kuomba watu kwa siri.
Nikushike kwa utakavyo wewe, nikushike kwa utakavyo wewe na sivyo.
Ni swala nauliza.
Ndio nakufahamisha upate kuelewa zaidi. Tushike hivyo ulivyoelewa. Na alifanya saddu dharia, haukupacha kana kisha utawala wa Kiislamu kwa Fathu Maka na nguvu zikawa kwa dini ya Kiislamu ziliendelea kwa ikiwa pale alifanya ili makafiri wasinsikie. Alaysa kadhalik? Saddun lidharia. Baada utawala kuja kwake, ilikuwa linalomfanya yeye aogope au afanye dharai hizo za kazi gani? Kisha si taalimu tulipata kwake, yeye ndiye alotufundisha Mtume SAW sallam, mpaka masahaba zake wakaja watuambie. Wengine walotoa sauti tu katika jeneza wakasema Mungu asikusamehe wewe. Kwa nini? Jamaa, nyinyi mwamuomba mtu ambaye ni Samii, mwamuomba mtu ambaye mwamuomba ambaye ni Basir, hamumuombi ambaye ni kiziwi. Ikabaki pale pale, ud'u rabbaka fi nafsika. Na kwenye tafsiri wakwambia kuwa angalao kwa sauti ya kuisikia wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni ummatan wasata. Ummatan wasata, umma bora na wasata ikiwa kwa maana ubora ama kwa kati na kati, ni kwa kuwa hata mkiomba hamupigi mikelele ya kuwafanya watu wawe confused, wala hamunyamai kabisa, mkawa hata hamuisikii nyinyi wenyewe. Kwa nini? Muwe na msimamo wa kati na kati. Na msimamo wa kati na kati ni angalao waomba kwa kujisikia wewe mwenyewe. Ndilo funzo tulilopewa na vitabu vyote. Fahimu?
Ni kuna hadithi hapa ametaja kwamba Mtume asema sisi ni mashahidi sisi kwa sisi, kama mtu ni mwema ama ni muovu tunaweza tukazungumza.
Naam.
Sasa kama mtu hana wema wowote, ni uovu mtupu na ankufa, na pale pale Mtume katika hadithi nyingine asema kwamba tuzungumze mazuri ya maiti wetu na tunyamaze mabaya yao. Sasa tutafanyaje na huyu mtu hana mazuri?
Ushaijibu mwanangu. Ishajibika hiyo swala.
Yaani tutakuwa vipi mashahidi na tukaambiwa tusiyazungumze mabaya?
Utakuwa shahidi kunena mimi sizungumzi wema wake kwa sababu si mwema. Si umesema hana alilolifanya? Sasa nnenee mimi na hana alilolifanya. Kunena kwangu kwa kuwa alikoketizie nasi hapa, sisi tukiswali alikuwa swali, ndiye na Mungu wake, sio ushuhuda wetu huo. Kwa hivyo mpale pale, ima wewe nkutoka ushuhuda wa kheri ya mtu ama kutoka ushuhuda wa shari ya mtu. La kunena kwa kuwa mimi sina wema nitakaosema kuhusu ule kwa sababu sikuona wema wake. Mwafahamu?
Lakini ustadhi aliposema mimi namuelewa vipi? Namuelewa sana.
Wewe lakini
Sasa nilivyomuelewa ni kuwa sasa mtu atasemwa vipi kwa ubaya wakati kuna hadithi ya Mtume inayosema kuwa msitaje maiti zenu kwa ubaya? Kwa nini awe hasemwi kwa ubaya?
Yani vile ambavyo wewe umeelewa, sio? Ye, lakini kuna alivyoelewa vile nilivyomjibu, lakini kikwako. Alaysa kadhalik? Tutantaja vipi kwa uovu na hali ya kuwa Mtume asema tajeni mazuri ya maiti yenu na mufiche yale ambao ni maovu. Iangalieni hata hizi hadithi tulizozitafsiri, hakukuwekwa kiti akawa huambiwa Mtume yule aliko ni hivi, akifanya hivi, akifanya hivi. Jumla ya ibara fupi, hatukumjua yule